Maelekezo yangu kwa TPA, tuendelee kuongea na ama tumsimamie Ruvuma Coal kwamba wakati wa offload anafanya hiyo spraying. Hilo ndio la msingi. Tukifanya hivyo, naamini hata kama mtakuja kupima mtaona kwamba dust limepungua kwa asilimia kubwa sana. Wakati huu wananchi wetu wataishi vizuri na biashara hapa itaendelea kufanya vizuri. Na sisi kama serikali tunakuja na mpango wa muda mrefu ambao tutahamisha shughuli zote za usafirishaji na upakuaji wa biashara chafu ama bidhaa chafu, yani dust cargo, kutoka hapa kwenda kisiwa Mgao. Na tayari sasa serikali tumeshapata mkandarasi kwa ajili ya ujenzi wa gati hiyo. Tutamkabidhi site hiyo mkandarasi mwezi Januari mwakani, na tunaamini baada ya miaka 2.5 mpaka 3 kazi ya ujenzi itakuwa imekamilika na shughuli zote za usafirishaji wa bidhaa kama saruji, mbolea, makaa ya mawe yatahama kutoka hapa kwenda kisiwa Mgao. Hii bandari hii itabaki kwa ajili ya bidhaa nyingine tu za msingi.